Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Rafaeli Jafet Ngonde, kitaaluma ni mwanasheria lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mwanaharakati na vile vile ni mkurugenzi wa masuala ya haki za binadamu. Na leo hii nimekutana na ninyi kuweza kuzungumza masuala kadha wa kadha, hususan katika miswada iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni. Tunaona katika vikao vya mwisho vya bunge kuna miswada mitatu iliwasilishwa. Sasa nilijaribu kufanya analysis au uchambuzi wa hii miswada kwa kina, kuangalia jicho la kisheria, jicho la kikatiba, lakini vile vile katika sura ya kijamii. Hii miswada ina picha gani katika tasnia ya demokrasia kwa nchi yetu? Na kama tunavyojua, niseme kwamba hakuna zoezi nyeti au la muhimu sana kama uchaguzi kwa nchi yoyote ile. Ndio maana sasa hivi tutaona jicho la watu wengi wako kuangalia chaguzi za Kongo, yaani taswira ya Afrika nzima na dunia, ulimwengu wa kidemokrasia unaangalia Kongo, nini kinaendelea. Tumeona hata kwenye chaguzi zetu zilizokuwa zinafanyika mwaka 2020, japokuwa nchi yetu ndio hivyo tena. Tukizungumzia masuala ya demokrasia, hata mitandao watu walikuwa hawajui nini kinachoendelea. Lakini kwa wenzetu tumeona chaguzi zilizofanyika kule kwa George Weah, na bahati nzuri juzi nimekutana na waangalizi waliotoka kusimamia ule uchaguzi, kama walioenda kama waangalizi wa kimataifa kutoka Tanzania hapa kwetu. Tulibahatika kupata watu kama wanne walioweza kwenda kusimamia. Nilikutana nao na wakaniambia ule uhuru wa ule uchaguzi, how fairness it was, yaani uchaguzi namna gani ulikuwa ni huru na wa haki, na tuliona matokeo yake wengi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nadhani leo hii nitazungumzia kama nilivyosema hii miswada mitatu. Mswada wa kwanza ambao umewasilishwa bungeni ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani wa mwaka 2023. Kwa huo ndio mswada wa kwanza. Mswada wa pili ni mswada wa marekebisho wa sheria ya vyama vya siasa ambao kwa namna moja au nyingine utaitwa The Political Parties Affairs Act, sheria kuhusu masuala ya vyama vya siasa, Political Parties Affairs. Na mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii ndio miswada mikubwa mitatu iliyowasilishwa katika bunge, na mnamo tarehe 6 kamati ya bunge itakuwa Dodoma kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau, maoni yetu sisi wa Tanzania, maoni ya makundi mbalimbali kwenda kuwasilisha maoni yao. Kwa mfano, hii miswada inaangaliwa kwa taswira ya jinsia, ni namna gani imezingatia jinsia, lakini vile vile watu wenye ulemavu ni namna gani wao wameguswa katika nafasi ambazo zimewekwa na hizi sheria, pamoja na makundi ya vijana. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari kwamba kwa nchi yetu muda huu tunavyozungumza, kwa takwimu ya sensa ya mwaka jana ni kwamba asilimia 60 ni vijana. Kwa hiyo vijana pia tunaangalia kwa sura hiyo pia. Je, inclusion au uhusishwaji wa vijana upoje katika hizi sheria, katika nafasi za kamati au tume, wale wajumbe, je, imezingatia vitu kama hivyo? Kwa hiyo nitakwenda kuzungumzia kwa kifupi mambo ambayo nimeweza kuyabaini katika uchambuzi wangu. Lakini tutakumbuka kwamba miswada hii mitatu, wa kwanza huu unahusu sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ya pili sheria ya vyama vya siasa, na ya tatu mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii miswada yote mitatu mtakumbuka ndugu waandishi kwamba ni zao la kikosi kazi kilichoundwa na Mheshimiwa Rais Samia ambacho kilikuwa kwenye zile R4, kusema reconciliation, resilience, reforms pamoja na rebuilding. Sasa ukiangalia katika minajili ile, reconciliation maana yake maridhiano. Tumeona vikao vinavyofanyika chini ya TCD, wenye viti wote wa vyama au viongozi wote wa vyama vya upinzani, tuseme vyama vyote nchini vinakutana pale kupitia baraza la vyama vya siasa na ofisi ya msajili. Kwa maridhiano mengi yamefanyika pale. Lakini miswada hii imekuja katika kipengele cha reforms. Tutakumbuka Mheshimiwa Rais alisema nitafanya reform mbalimbali hususan katika sheria na kadhalika. Kwa haya ambayo nitakwenda kuyajadili mtaona sasa imeletwa kama reforms, maboresho katika sheria zetu. Lakini kwa namna moja au nyingine haikizi au haigusi hasa kiu ya Watanzania. Tunajua kabisa hata kikao cha mwezi wa 8 kilichofanyika chini ya TCD, Mheshimiwa Rais akiwa ndio mgeni rasmi, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia, Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, ambaye ni Profesa Ibrahim Lipumba Alizungumza akasema tuna mapendekezo manne. Tuwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani tume iwe huru kwamba tufanye maboresho madogo kupitia katiba. Lakini pili, swala la mgombea huru, swala la mgombea binafsi, lakini vile vile matokeo ya rais kupingwa mahakamani. Ni mambo ambayo yaliwasilishwa na Mheshimiwa Lipumba kwa rais kwamba tunapendekeza kungekuwa na mchakato wa maboresho ya marekebisho madogo ya katiba. Sasa tunaona mama amejibu hili, lakini katika njia ambayo tofauti kabisa. Na hata miswada tunashangaa kwamba serikali inakujaje na miswada ambayo inakinzana na katiba, kitu ambacho ni hatari zaidi. Yaani sheria inaletwa, wabunge wanaandaa kupitia wizara husika, inakuja kukinzana na katiba. Kwa mambo ambayo ni mapya yaliyoletwa na miswada hii kwa ujumla yote mitatu niliyoisema ni kama vile ifuatavyo. Kwanza kabisa, mswada huu kwa mfano kupitia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani imeleta takwa au hitaji la kwamba ni marufuku mgombea yote wa chama cha siasa kupita bila kupingwa. Sasa hili nadhani hata ninyi waandishi ni mashahidi, mmelisikia, na hata baadhi ya Watanzania nimesikiliza maoni yao, wengi wamefurahia hili swala kwamba imekuwa ni afadhali sheria kama imekuja na kiu ya kutibu kwamba mtu kupita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni jambo jipya ambalo limeletwa na hii sheria. Jambo la pili, kupitia sheria ya uchaguzi imeanzisha chombo kinachojulikana kama kamati ya usaili. Kwa kupitia sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kama nilivyosema, kuna mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hili pia ni jambo jipya. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inasimamiwa na sheria ya uchaguzi, ile sheria mama. Lakini huu mswada umekuja kuitengenezea sheria tume iwe na sheria yake ya kujitegemea, ikiwa kwenye wafanyakazi, yani watumishi, watendaji wake wote iwe na sheria yake tofauti, kwa sababu kwa kweli kulikuwa kuna mkanganyiko. Kwa hiyo ni hatua nzuri kusema kwamba serikali wameona kuna uhitaji wa kuwa na sheria huru au sheria pekee ya kuisimamia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mtakumbuka hapo nyuma tume imekuwa ikiajiri watu mbalimbali kwa muda mfupi katika zoezi zima la usimamizi wa uchaguzi. Unakutana na dereva anaendesha gari amebeba maboksi ya kura anapeleka vituo husika. Yule naye ni tume. Tulikuwa tunajiuliza hayo maswali. Unakutana na mtu ambaye ni mlinzi analinda vifaa vya tume, huyo naye ni mwajiriwa wa tume. Hayo maswali yakawa yanatupa ukakasi. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba kumekuja mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pia kupitia sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, huu mswada umeanzisha kitu ambacho kinaitwa kamati ya usaili. Kamati ya usaili. Utakumbuka kwamba tumekuwa tukizungumza kila siku kusema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wale watendaji wake, tunazungumzia mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti, pamoja na hawa makamishna au wasaidizi, wakurugenzi. Maana maanisha mkurugenzi wa uchaguzi yule wa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na hao wengine. Hata katika ngazi za halmashauri na majiji tunakumbuka kwamba kuna wakurugenzi ambao wote ni wateule wa rais. Hichi kitu tumekipigia makelele na bado tutakipigia kelele. Kwa hiyo sasa sheria hii imeleta chombo ambacho kinaitwa kamati ya usaili. Sasa hii kamati ndio itakuwa inaratibu namna gani upatikanaji wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na nafasi zingine za wakurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini mbeleni nitakuja kuonyesha kwamba japokuwa ipo kamati ya usaili, bado tutaona kiundani zaidi, bado rais amepewa mamlaka juu ya hawa watu. Yaani unaambiwa sifa za huyu mtu atakuwa ni jaji mkuu wa Tanzania. Sasa jaji mkuu wa Tanzania anateuliwa na nani? Yaani marudi kule kule. Mtu anakuambia kwamba kutakuwa kwenye kamati ya usaili patakuwa na watu wawili ambao watakuwa na watu ambao wanatoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Makamishna wa kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Patakuwepo na jaji mkuu wa Zanzibar. Sasa unajiuliza, jaji mkuu wa Zanzibar anateuliwa na nani? Makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu wanateuliwa na nani? Na rais. Kwa ni kiini macho kile kile, wanateuliwa na rais ila wanavalishwa tu vazi jingine. Lakini hao wameteuliwa na majina tu kwamba huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini wanasema awe na sifa zipi? Awe na sifa za jaji. Jaji anateuliwa na nani? Na rais. Sasa tunafanya kazi gani? Kwa utakuta tunapoteza muda mwingi, kupoteza rasilimali fedha. Kwa ndugu waandishi ambao watakuwa katika kamati ya usaili ni pamoja na jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar, makamishna wa kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Sasa unajiuliza, hawa ni kamati ya usaili. Kama ni kamati ya usaili ambayo iko chini ya tume ambayo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Kwenye hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo kamati ya usaili inaundwa na Jaji Mkuu wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar na makamishna kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Wote hawa ni wateule wa rais. Sasa wote ni wateule wa rais, wamerudi tena kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wako ndo wajumbe wa kamati. Sasa tunajiuliza, kile kikosi kazi kilichokaa kumshauri rais kwamba kuna haja ya kufanya maboresho, nini kilichofanyika? Hamna kitu kilichofanyika. Kikosi kazi kilichoundwa na rais kimefanya matumizi yasiyo ya tija ya fedha za Watanzania, kwa sababu kazi tuliowatuma au tulioagiza ni kupunguza mamlaka ya rais. Ninyi ni mashahidi waandishi, na nadhani wengine pia mmeshiriki ile tukio Ikulu la uzinduzi wa ripoti ya kikosi kazi. Kwenye ile ripoti hakuna pointi au hakuna hoja kwenye reforms zote hizi inayogusa mamlaka ya rais. Na tatizo la Watanzania sisi, tatizo letu liko kwenye mamlaka ya rais. Leo hii inaundwa kamati ya usaili kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wote wajumbe hawa tunawaambiwa wawe makamishna wa haki za binadamu, jaji mkuu, ni wateule wa rais. Sasa tumefanya kazi gani? Tunasema tena tume itakuwa huru. Huru vipi tena? Yaani hao wote wameteuliwa na rais. Mifano tunayo kwenye chaguzi zilizopita namna gani tumepigwa. Wote wanasema kila mmoja anasimamia nafasi yake. Na huko nyuma tunaona viongozi ilifikia sehemu anadiriki anasema mimi nimekuteua nikupe na gari na posho, alafu utangaze mtu mwingine. Kweli ile hofu, nani anawasikiliza watu wa upande wa pili? Kwa hiyo shida ipo. Imesema kwamba itakuwa na wajumbe 9. Au wengine watafanyiwa interview na kamati ya, na watafanyiwa interview na kamati ambayo itakuwa katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mkurugenzi. Lakini wengine watateuliwa, wajumbe wawili tena watateuliwa na rais. Kwa hiyo nafasi ya rais bado ipo pale pale kwenye teuzi hizi. Na mwisho wa siku inaleta ukakasi kwenye namna gani hili swala litakuwa huru na la haki. Kwa ndugu waandishi wa habari, ni kama nilivyosema hapo awali, kwa mfano kwenye hiyo kamati ya usaili imesema labda jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na makamishna. Unajiuliza, jaji mkuu wa Tanzania sasa hivi kwa jinsia ni mwanaume, jaji mkuu wa Zanzibar kwa jinsia ni mwanaume, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni mwanaume, na makamishna wapo wanawake, lakini wapo. Sasa ukiangalia tu hapo kipengele cha jinsia, usawa wa kijinsia haupo. Kwa utakuta hata yani kamati ya usaili ambayo imeundwa na sheria haiendi mbali zaidi kwenye hii miswada kuweka usawa wa kijinsia kwamba kati yao watatu lazima wawe wanawake kama zinavyosema sheria zingine, kwamba hapa imesema wajumbe watakuwa 9 au tuseme 7, lakini kati yao lazima iseme kwamba katika wajumbe hawa 7, ukiacha wawili wanaoteuliwa na rais, hawa 7 watatu lazima wawe wanawake. Kwa hiyo lazima itamke kabisa. Lakini jambo jingine ambapo sasa ninyi na mimi ni mashahidi kwamba leo hii dunia imekwenda kidigitali, tuko kidigitali na chaguzi nyingi zinafanyika, na hata kwenye zoezi la uandikishaji nadhani walikuwa wanatumia BVR, manake watu wanafanya electronically kwa njia ambayo ni ya, si niseme, ya kidigitali zaidi. Leo hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wameweka kifungu, wanasema tume inaweza ikafuata matumizi ya TEHAMA au la. Kwa nini isiweke ulazima kwamba tume lazima itatumia matumizi ya TEHAMA? Leo hii tuna wimbi kubwa la vijana wako mitaani wanahitaji kuajiriwa kutumia teknolojia yao. Wamesomea IT, kwa nini wasitusaidie tume kwamba kwani leo hii haiwezekani jimbo la Mafinga hapo? Jimbo la Mafinga kujua wapiga kura leo walikuwa wangapi? Walikuwa ni 1000. Katika 1000 kura zimepigwa vipi? Watu wakaziona kwenye mitandao. Na bahati nzuri na hata nyinyi mmeona kwa wenzetu Kenya. Kenya kila jimbo lilikuwa linaonekana digital. Yaani mtu yuko Nakuru anaweza kuona Turkana nini kimefanyika. Lakini leo hii sisi tume inasema kwamba haitalazimishwa kutumia teknolojia, kitu ambacho sio sahihi. Wamesema inaweza, tume inaweza ikatumia TEHAMA. Kwa nini isiweke neno kwamba the commission must use technology or digital technology? Kwa namna moja au nyingine watumie neno shall, the commission shall use technology In all process of election na kadhalika. Wao wametumia the commission may. Manake neno may kisheria ni kwamba ni uamuzi wakiamua au la. Na mtaona katika chaguzi za 2020 walizima mitandao kwa sababu gani? Hakuna takwa la kisheria kwamba itatumia digitali. Kwa hiyo wakiweka neno matumizi ya lazima, manake itatusaidia hata sisi. Lakini kama nilivyozungumza pale awali ni kwamba sheria mswada huu wa chaguzi za rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada huu umesema kwamba patakuwa hapana mgombea ambaye ataruhusiwa kugombea kwa kupita bila kupingwa. Ni jambo zuri nalipongeza. Lakini haijaweka wazi kwamba okay, imesema pale kwamba mtu atapiga hata kama akipita bila kupingwa atapigiwa kura ya ndio au hapana. Sasa tunajiuliza mimi na wewe, huyu mtu ambaye atapita bila kupingwa wakati anapigiwa kura ya ndio au hapana, hiyo haijaanza leo. Hata kipindi cha Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna kivuli na mwalimu. Kwa mtu akawa kwamba hajapenda sera za mwalimu, alikuwa anaruhusiwa kuchagua kivuli. Kwa hiyo wameirudisha hii kwamba kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo ndio unampigia yule. Sasa hii kura hapana inapigwa kwa hapa. Sasa huyo hapana kura zake wakala ni nani? Lakini lazima tuwekane wazi, mawakala watakaosimamia kura za hapana ni akina nani na utaratibu utakuweje? Ni kitu ambacho bado tunaona mbinu zipo kwa ajili ya kuwaengua wagombea, lakini sio namna gani ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaingia kwenye mchakato wa kiuchaguzi. Mimi siamini katika nchi yetu hii kwamba kuna swala kupita bila kupingwa. Kwa hiyo sheria sasa inavyosema kwamba mtu atapigiwa kura ya ndio au hapana, okay sawa, apigiwe kura, lakini inapigweje na nani anatunza zile kura ambaye ni wakala wake wa kuzisimamia pale? Kwa nchi yetu desturi inaeleweka. Watu wataweza wakachukua lile boksi la kura hizo za hapana wakahamisha upande wa pili, kwa sababu hazina wakala. Haisemi sheria, imekaa, mswada hii imekaa kimya. Kwa hiyo hata ikipita kuwa sheria itatuletea shida. Mbali na hapo sasa, masuala mengine ambayo yameachwa kwa ujumla niseme katika sheria ya uchaguzi wa wabunge, wa rais, wa bunge na madiwani. Tukumbuke kwamba mswada huu wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani umekuja kufuta sheria ile ya uchaguzi ya mwaka 1979 inayosimamia chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Maana hiyo sheria hii imeunganisha sheria imeunganisha chaguzi zote za serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa mantiki hiyo, hii sheria, huu mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani haujasema kwamba utaanza kutumika lini. Hilo pia ni tatizo. Kwenye mswada pale unatakiwa useme inatakiwa mswada huu utaanza kutumika kwa sheria pale tu rais nani mheshimiwa waziri mwenye dhamana atakapotoa tangazo katika gazeti la serikali. Ninyi waandishi wa habari, kuna sheria inaitwa The Access to Information Act, sheria ya upatikanaji wa habari. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi waziri mwenye dhamana hajatoa tarehe ya kutumika. Fikiria sheria imetungwa na bunge 2016. Mpaka leo hii waziri amekaa tu anapiga zake majungu nini, anazunguka, yuko free tu. Lakini waandishi wanahitaji kupata habari, watafiti wanahitaji kupata habari. Ile sheria imeeleza namna gani serikali za mitaa, halmashauri zitoe taarifa kwenye zile mbao za matangazo. Wangapi wanafuatilia? Wangapi ni watafiti wanaenda kwamba tunaenda Ifakara kujifunza kwamba kujifunza nani malaria, takwimu tunazipateje? Kuna watu wangapi na vitu vingine. Ile sheria mpaka leo hii waziri mwenye dhamana hajatoa tarehe ya kutumika. Hata kwenye mswada huu wa chaguzi za rais, wa bunge na madiwani haujasema kwamba mara baada ya rais kusaini utaanza kutumika. Na mkumbuke mwakani tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tunakwenda sheria mwaka, manake mswada huu unafuta sheria mwaka 1979 unaosimamia chaguzi za serikali za mitaa. Sasa kama imefuta, tunaendaje kusimamia chaguzi ya 2024? Na haijasema kwamba itaanza kutumika lini. Je, huu mswada ukipita ndo utakuwa sheria? Okay, sawa, unaweza kuwa sheria. Na bunge letu kama mnavyojua, kwa muda huu tunavyozungumza, bunge lote ni la chama kimoja. Kila mmoja anaelewa hivyo.
Kama ni mbunge la chama kimoja wataweza kupitisha hili, mimi naamini wanaweza kupitisha hili, lakini waziri mwenye dhamana asitangaze matumizi ya hii. Kwa anaweza kasubiri 24 ikapita, 25 ikapita, lakini tayari sheria imetungwa na bunge, imepitishwa. Waziri tu amekaa kimya, hajaipitisha. Kwa hiyo hii pia ni shida kwenye hii miswada. Haisemi kwamba mara baada ya waziri kuidhinisha matumizi yake kupitia gazeti la serikali. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yameachwa sasa tuliyazungumza muda mrefu, kama nilivyosema hapo huru, hapo mwanzo, hapo awali ni kwamba kuna masuala ambayo yamefanyiwa uchechemuzi kwa muda mrefu. Sasa tunashangaa serikali inaandaa miswada, masuala ya muda mrefu, mahakama zimetoa maamuzi, lakini hayachukuliwi hatua. Sasa leo hii tunazungumzia kwa mfano masuala mgombea huru. Yamezungumzwa. Kipi ambacho kilikuwa kinakataza hata hii sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwenye huu mswada kuweka kipengele cha mgombea huru? Na tunajiuliza sasa, serikali hii ya chama hicho ambacho ndo chama kimoja kipo bungeni, wanaona ukakasi gani kuweka mgombea huru? Labda kuna watu wanaogopa nafasi zao. Maanake kuna watu ambao naamini kwa Tanzania yetu anaweza akasimama yeye kama yeye akagombea urais na akapita. Nadhani ndo hofu za watawala. La jambo lingine ni kwamba kama tunavyojua katiba yetu ibara ya 5 inasema kwamba mtu yoyote aliyefikisha umri wa miaka 18 ana haki ya kupiga kura. Raia yote wa Tanzania aliyefikisha miaka 18 ana haki ya kupiga kura. Lakini mkumbuke sheria ya uchaguzi inasema mtu yoyote hatachaguliwa kuwa diwani au mbunge kama atakuwa hajafikisha umri wa miaka 21. Hilo ni tatizo. Umenipa haki ya kikatiba, inatupa haki ya kugombea kupitia ibara ya 5 kwamba ukishakuwa na miaka 18, kisheria tunaita majority age, umri wa mtu mzima, mtu anaruhusiwa kupiga kura. Lakini mtu huyo huyo haruhusiwi kupigiwa kura. Sasa hicho ni nini? Anaruhusiwa kuchagua, haruhusiwi kuchaguliwa. Ilitakiwa mswada huu tujibu, na mswada huu ulitakiwa uje na hiyo component isibaki, lakini bado imeacha hilo gepu kimya. Sasa tunajiuliza, leo hii tuna ombwe kubwa sana la vijana. Kama mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, mwaka chaguzi za mwaka 2019 vijana wengi sana walijitokeza kugombea chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Lakini tunaelewa nini kilitokea. Tunaelewa nini kilitokea. Matokeo yake watu waliambiwa hawajui kusoma na kuandika. Wakarudi wazee wenye busara zao wakarudi. Lakini vijana wengi walijitokeza kuona ushiriki wa vijana. Haya, tunarudi mwaka 2020. Vijana pia walijitokeza kwa wingi sana kwenye kugombea kwenye ubunge, kwa sababu ni ndoto za vijana wengi. Wanavotoka vyuo vikuu, wanavyorudi mitaani na kuona kwamba naweza nikagombea. Sasa shida inakuja, sheria inawaambia lazima utimize umri wa miaka 21 ndio uchaguliwe. Lakini yeye kumpigia kura mtu anaruhusiwa kwa sababu amefikisha miaka 18. Mswada huu haujatujibu hilo na ni kiu ya Watanzania. Jambo lingine kama mnavyofahamu ni kwamba umri wa mtu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sharti awe ametimiza umri wa miaka 40. Na ni mapendekezo yetu ya muda mrefu kwamba angalau umri huu ukapunguzwa na kufikia miaka 35. Yaani ulimwengu sasa hivi umerudi, kuna takwimu nyingi sitaki kuzitaja, inaonyesha namna gani marais wameweza kuwa kwenye ofisi wakiwa wadogo, miaka 32 na kuendelea. Hata Mwalimu alikuwa ni rais ambaye ni mdogo, alianzia yani alikuwa ni kijana mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa leo hii kuna ukakasi gani wa kusema mpaka mtu afikishe miaka 40? Yaani miaka 40 kuna nini? Ndio hicho tulikuwa tunajiuliza. Je, kijana wa miaka 35 hawezi kuwa rais? Macron, rais wa Ufaransa, ni kijana mdogo tu aliyeanzia umri huo huo wa kusema, na ni kiongozi ambaye leo hii tunavyozungumzia dunia au ulimwengu wa demokrasia hatuwezi tukamtenga mtu kama yule. Sasa kwa nini sisi tunapata ukakasi kwamba mpaka mtu afike miaka 40? Kwa kuna haja hiyo ya kupunguza huo umri ili kuongeza ushiriki wa vijana. Hatukatai kwamba wazee wakisikia kwa sema unaona sasa vijana hawataki wazee. Sio tu hawataki wazee, isipokuwa kwamba tuweke ushiriki wa vijana. Vijana wajitokeze wagombee. Maana kuna vijana wanakosa fursa hizi ndani ya vyama vya siasa. Yaani ndani ya vyama vya siasa kuna watu ambao wamejiweka wao kutokana na ile kigezo cha umri. Kijana anajitokeza, Ana mawazo mazuri, ana sera, lakini anaambiwa wewe subiri, umri bado. Kinacho kupitia sheria ya nani, mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa uchaguzi wa wabunge, wa rais, wa bunge na madiwani, lakini vile vile kupitia mswada wa sheria ya masuala ya vyama vya siasa. Sasa hivyo vyote vina changamoto. Sasa tuangalie changamoto gani ambazo nimeweza kuzibaini. Moja ni kwamba mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulipaswa kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa jina tu lenyewe kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nitawapa mfano wa wenzetu Kenya. Bahati nzuri mimi kipindi hicho sehemu tuliyokuwepo tunasoma tuko jirani na Kenya. Kwa hata redio zinashika Kenya, kila kitu taarifa ni za Kenya. Kipindi kile wanaanzisha ile Mungiki na vitu vinginevyo, hitaji lao lilikuwa ni uhitaji wa katiba mpya. Mwaka 2007 uchaguzi ule. Baada ya pale wa Kenya waliingia barabarani na kusema tunataka tume huru ya uchaguzi. Sio tume ya tu, na yenyewe ilikuwa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wao wakasema tunataka tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo hata sisi tusiwe tu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huu mswada ungelenga ukasema kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hilo neno huru lina maana kubwa sana. Sasa leo hii inaitwa tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Uhuru uko wapi? Tukirudi katika katiba, ibara ya 74 imeanzisha chombo ambacho kinaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na imeeleza kwamba tume itakuwa ni chombo huru kisichoingiliwa na chombo chochote. Sasa kama ni chombo huru, kwa nini kwenye mswada tusiite Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? Kwa sababu kinahitaji kulindwa. Ni chombo kinachohitaji kulindwa na kupewa uhuru wake kama ilivyo katika katiba. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tukaita Tume ya Taifa ya Uchaguzi endapo haina uhuru ndani yake. Sasa kivipi tume inakuwa huru? Katiba imeelezea yale mazingira kwamba tume itakuwa huru kwa mazingira haya. Lakini mswada wenyewe unarudi mle mle. Kwa hiyo sasa mtaona hapa kwamba kumbe hitaji la kwanza lilikuwa ni kurekebisha katiba, kwamba itwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama katiba inavyosema kwamba tume itakuwa ni chombo huru. Hiyo ni ukakasi wa kwanza kwamba hata jina la mswada tu, mswada wenyewe ulitakiwa uonyeshe kwamba tume ni chombo huru. Katiba imesema tume ni chombo huru. Sasa kwa nini sheria yenyewe isiseme kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? La pili ni kwamba miswada hii mitatu niliyoisema, hususani mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2023, kwa asilimia kubwa unakinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sisi wanasheria tunajua kabisa kwamba sheria yoyote inayokinzana na katiba ni batili. Sasa tutashangaa wabunge wamekaa wanaenda kujadili hili na wakapokea maoni ya wadau wakapuuza wakapitisha hivi hivi. Lakini mimi naamini na nitashiriki kwenye hii public dialogue ya kupokea maoni ya wananchi ya tarehe 6 bungeni Dodoma. Nitashiriki na kuhakikisha kwamba vile vifungu ambavyo vinakinzana na katiba vinaondolewa. Kwa sababu utakuta ibara ya 102 ya mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unakinzana kabisa na ibara ya 74, ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tume haitaingiliwa na chombo chochote, kwamba tume haitaweza kushtakiwa katika mahakama. Lakini leo hii huu mswada huo ibara ya 102 unasema kwamba tume itakuwa na mamlaka ya kushtaki na kushtakiwa. Kwa hiyo tukumbuke kwa makini hapa. Huu mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unasema kwamba tume itakuwa na uwezo wa kushtaki na kushtakiwa. Sasa tukirudi kwenye katiba yetu ibara ya 74 inakataa, inasema kabisa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi haitashtakiwa mahakamani. Na hata ukisoma ibara ya 41, ibara ndogo ya 7 kwenye matokeo ya urais, ninyi waandishi mnafahamu kwamba mara baada ya rais kutangazwa hakuna mamlaka yote itakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuhoji yale matokeo. Leo hii tunaambiwa mtu anaweza kwenda kudai hiyo haki mahakamani. Ni kinyume kabisa. Na tukumbuke kwamba chombo cha mwisho katika utoaji wa haki ni mahakama, sheria imesema ni mahakama. Sasa kama chombo cha mwisho ni mahakama kupitia ibara ya 107 katiba yetu, kwa nini tume inakuwa ndo chombo cha mwisho katika maamuzi? Na huku mswada unakuja unasema tume inaweza ikashtakiwa na ikashtaki. Sasa tutaishtaki vipi wakati katiba ambayo ndo sheria mama inakataza? Kwa kifungu kama hichi mimi naamini wabunge watakipinga, wataondoa hicho kifungu cha 102 na kulinda Ule umama wa katiba kama sheria mama kwamba tume haiwezi kushtakiwa mahakamani. Kwa tutarudi kule kwenye kutafuta katiba mpya. Kwa ni vema tungeanza na mswada wa marekebisho ya katiba, lakini sio mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unaoweka vifungu vya kusema tume itashtakiwa, ili hali wakijua kabisa kwamba hakuna mamlaka kama hayo. Miswada hii mitatu yote, hususan mswada wa sheria ya vyama vya siasa, umeweka sharti la kwamba kila chama lazima kizingatie usawa wa kijinsia. Hili ni jambo jema ambalo tunalipongeza kwa namna moja au nyingine. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, hata nyinyi ni mashahidi kwamba kwa asilimia kubwa tumeona kwenye vyama vyetu watu wanapokuwa wanateuliwa mpaka kupata nafasi za kugombea, asilimia kubwa unakuta jinsia haiko sawa kupitia vyama, chaguzi za ndani ya vyama pamoja na hata yule mchakato wa nje ya chama. Kwa hiyo sasa sheria ya vyama vya siasa hii, huu mswada umekuja kuleta kwamba kupitia hiyo sheria ya vyama vya siasa, masuala ya vyama vya siasa ya 2023 itaweka takwa la kwamba ni lazima chama chochote cha siasa kizingatie usawa wa kijinsia. Na nadhani hatua nzuri, watu ambao ni watetezi tumeanza muda mrefu kuzungumzia hili swala. Kwa hiyo tunavyoona limeingia huku ni hatua nzuri, tunapongeza. Ni jambo la kupongeza kwa sababu limekuwa likileta changamoto kubwa sana ndani ya vyama na hata nje ya vyama. Lakini vile vile kupitia sheria hii imeweka takwa la kwamba kupitia mswada huu wa sheria ya vyama vya siasa umeweka takwa la kwamba ni vyema au ni sharti la lazima vyama vya siasa kuzingatia matakwa ya watu wenye ulemavu na taarifa zao kutunzwa pasipo kutoka bila ridhaa yao. Ni kitu ambacho lazima tukipongeze kwa namna moja au nyingine kwenye hii miswada. Kwa hiyo kuna swala la usawa wa kijinsia ni jambo la kupongeza. Kuna swala la watu wa makundi maalum, watu wenye ulemavu ndani ya vyama kutambulika na kushiriki kikamilifu. Kwa ndugu waandishi wa habari, vile vile jambo lingine ambalo limeletwa jipya na hii miswada ambalo kwa namna moja au nyingine tumeona ni hatua nzuri ni kwamba sheria imeweka utaratibu, imeweka waratibu wa uchaguzi. Kuna watu wanaitwa waratibu wa uchaguzi katika ngazi za mikoa. Kwa hiyo sheria imeleta jambo jipya hapo kupitia sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba patakuwepo na waratibu wa uchaguzi, lakini sheria imesema ngazi ya mikoa. Sasa tunajua, kwa hiyo Mbeya watakuwepo, Iringa, Mbeya na Dodoma na mikoa mingineyo ikiwemo Mtwara na kadhalika. Wanakuwepo ngazi ya mikoa. Sasa tunajua chaguzi nyingi zinafanyika ngazi ya majimbo huko. Je, ngazi za wilaya huku, ngazi za kata, nani anaratibu? Hawa ratibu hao wanaratibu kwenye ngazi ya mkoa huku chini. Na siku zote tatizo liko chini. Sheria imekaa kimya, haisemi waratibu hao watakuwa pia ngazi ya wilaya na ngazi ya kata. Kwa hiyo imeweka tu ngazi ya mkoa. Ni jambo jema kwamba imetambua uwepo wa waratibu, tunapongeza. Lakini vile vile ingeenda mbali zaidi na kuangalia ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata. Jambo lingine ni kwamba mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hataondolewa katika nafasi yake mpaka pale ambapo Mheshimiwa Rais ataunda tume na imshauri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hii pia ni hatua ya kupongeza kama tunavyojua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imekuja kumwekea mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mtu yote ambaye atakuwa ni mjumbe katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunasema security of tenure, yani ulinzi wa ile ajira yake. Kwa namna moja au nyingine hata iko inafanana kama kwenye kipengele cha jaji au kipengele cha CAG kwamba sio kumuondoa tu kwa akamtengua leo akaweka mwingine, hataondolewa mpaka pale ambapo rais ataunda tume na ikamshauri kwamba kweli huyu mtu amefanya makosa ya kimaadili au makosa ya kinidhamu. Kwa ndugu waandishi wa habari, haya ni mambo machache ambayo nimeweza kuyabaini kwamba yapo ambayo yana faida ambayo kweli tumeyalilia kwa muda mrefu, lakini yapo mambo ambayo ni changamoto. Sasa changamoto ya hii miswada ni kwamba changamoto ni nyingi kuliko mafanikio. Mtaona hapa kwamba ni vitu kama vinne tu ambavyo miswada hii imeleta ni vipya, lakini matatizo ambayo yanaletwa na miswada hii ni makubwa zaidi. Sasa niende kwa kupitia kwamba mapungufu gani ambayo yapo katika hii miswada kama nilivyosema hapo awali. Mazuri ana sera, lakini anaambiwa wewe subiri, umri bado. Kinachombana ni sheria yetu kwamba umri bado hujatimia. Lakini kingine ambacho ni kiu ya Watanzania, sisi Watanzania au wapenda haki, kuwepo na ukomo wa nafasi ya ubunge na udiwani. Iwekwe tu ukomo kama ilivyo kwenye katiba. Nafasi ya rais ina ukomo, tunafahamu ni miaka 10, miongo miwili au mihula miwili. Sasa kwenye udiwani hauna ukomo.
Utaona sheria yetu ilivyo haina ukomo. Kwenye ubunge hamna ukomo. Mimi kuna watu ambao nawasikia ni wabunge toka hata ninyi toka tuna umri mdogo. Leo hii tupo nao wamezeeka kiasi kwamba hatupingi kwamba tunachukia wazee. Lakini kwa nini tusitoe fursa ya ushiriki ya watu wengine? Kuna vijana wengi wanahitaji hizi nafasi, wakashiriki na wao. Sasa kuna watu wengine hadi jimboni wameota mizizi, nasikia. Yaani kwa juzi na vijana fulani nasema, kuna watu majimboni wameota mizizi. Yaani ukifika pale anasema, we huyu mzee umejipanga kuja kugombea kwa huyu mzee umejipanga? Kivipi? Waambie, we achana na kiuchumi tu, umejipanga manake yani ameshaweka jimbo ni la kwake, amejimilikisha. Lakini tukiweka ukomo wa muda, kwani tusiseme tu kwamba kama ilivyo kwenye tenya ya rais au kwenye nafasi ya rais, kama ni vipindi viwili vya miaka 10, na udiwani iwe hivyo hivyo na ubunge iwe hivyo hivyo. Sasa ili ombo tuliloacha, vijana leo wanakuja kugombea na mtu ambaye alishakita mizizi muda mrefu. Kwa kifedha anaamini kwamba atawashawishi wale watu, lakini namna moja nyingine hatuwezi kujua mtu anakuwa amewafumba vipi. Kwa hiyo kuwepo na ukomo wa mihula katika nafasi za ubunge na udiwani. Basi mara baada ya kusema hivyo, ndugu waandishi wa habari, kwa mfano nilikuwa naona katika ile kamati ya usaili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inafanya usaili wa watumishi wa tume, kile chombo cha usaili, yani kamati ya usaili kama chombo ndani ya tume, kuna watu ambao walikuwa na sifa za kuingia kuwa kamati ya usaili. Tukumbuke tume ni chombo huru kama nilivyosema pale hapo kikatiba, japokuwa kisheria sio huru. Kikatiba imesema tume ni chombo huru ambacho hakitaingiliwa. Kwa kama tunahitaji tume iwe huru, hata wale wajumbe ambao tunasema hawa ni kamati ya usaili ndani ya tume, hawa watatumika katika kusaili, kufanyia watu usaili, waajiriwe katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Basi kwa mapendekezo yangu nilikuwa napendekeza kwamba katika wale wajumbe anaweza katoka mjumbe mmoja kutoka chama cha wanasheria TLS au ZLS, Zanzibar Law Society cha Zanzibar au Tanganyika Bara, akatoka mjumbe mmoja kwenye kile kamati ya usaili ndani ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Pili, anaweza katoka kiongozi kutoka taasisi za dini mmoja akawakilisha taasisi zote za dini. Lakini pili, akatoka mjumbe kutoka chombo cha watu wenye ulemavu, akatoka mjumbe mmoja. Lakini mbali ya chama cha watu wenye ulemavu akatoka mwakilishi wa vijana. Yaani kwenye kile chombo panakuwa na mwakilishi wa vijana, haijalishi ametoka chama gani, yani ametoka kwenye mrengo upi, lakini ni mwakilishi wa vijana. Na mwisho pakawepo na mwakilishi kutoka katika press au tuseme yani vyombo vya habari, kukawa na mwakilishi mmoja. Kwa hiyo utajikuta una mwandishi wa habari, utajikuta una kijana, utajikuta una kiongozi wa dini, una kiongozi wa chama cha wanasheria, lakini vile vile una mtu anayetoka katika chama cha watu wenye ulemavu. Kwa namna yoyote ile haki za watu wote hao, makundi hayo yote zitalindwa na hata usawa wa kijinsia utakuwepo. Lakini tukiambiwa tu eti kamati ya usaili inaundwa na mwenyekiti ambaye atakuwa ni jaji mkuu, jaji wa Zanzibar, makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wote wale ni wateule wa rais ambao wote wako kwenye tayari walishateuliwa na rais, wako kwenye nafasi za umma. Lakini vile vile changamoto nyingine, ndugu waandishi wa habari, ya mwisho ni kwamba na mwenzangu hapa nadhani amekuwa mhanga wa chaguzi zilizopita na ameshiriki kamilifu kwa namna gani, na anajua changamoto za uchaguzi zilivyo kupitia watu wanaitwa wasimamizi wa uchaguzi. Sheria hii bado inaruhusu, yani leo hii bado inaruhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Tuna kesi ilishaisha mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, na ikaonekana ukisoma ibara 74, ibara 74 kifungu cha 14 kinakataza watumishi kuwa wasimamizi, yani watumishi kujiunga na, yani watumishi kujihusisha na masuala ya siasa. Yani mtumishi wa tume hatakiwi kuwa mtu ambaye anatoka katika chama cha siasa. Sasa leo hii tukizungumza hata wanaowatangaza watu wameshinda au wameshindwa wanatoka kwenye vyama vya siasa. Tatizo hilo lipo pale pale, mswada huu haujatibu chochote. Wasimamizi imesema pia watumishi wataruhusiwa kusimamia uchaguzi. Sasa Ni kitu gani hicho? Yaani watumishi wa umma wataruhusiwa kusimamia uchaguzi, walimu na ndo desturi. Sasa umeleta kitu gani kipya? Leo hii unasema eti watumishi wa umma wataruhusiwa kusimamia uchaguzi, kwa hiyo wataajiriwa kwa muda ule ule mfupi na tume vile vile. Kwa nini tume isifanye recruitment ikaajiri watu wake kama sheria yake ilivyoanzishwa, ambao hawafungamani? Kwani mtaani hatuna vijana waliomaliza vyuo vikuu ambao hawana vyama, wako huru wakaisaidia tume? Wapo, wakafanyiwa na kamati ya usaili ikawafanyia vetting vizuri, wakasaidia. Sasa leo hii unasema eti watumishi wa umma pia wataruhusiwa kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwani kitu kigeni hicho? Leo hii watendaji wa kata ndo returning officer wa vituo wanaotangaza matokeo ya uchaguzi, sio kitu kipya. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, ni yale machache ambayo nimeweza kuyabaini kama changamoto kwenye miswada hii, lakini nitoe rai tu kusema kwamba wabunge wasikilize maoni ya wananchi. Wabunge wasikilize maoni ya wananchi, wanataka nini. Hii miswada imeletwa na serikali, lakini hii miswada haijibu changamoto za chaguzi zilizopita. Zaidi zaidi inatuletea mkanganyiko, kwa sababu unahitaji miswada ambayo inakinzana na katiba. Unahitaji miswada ambayo inaleta picha ile ile. Sasa leo hii umekuja na mswada unasema watumishi wa umma wataruhusiwa kusimamia uchaguzi. Kwani huko nyuma walikuwa wanasimamia nani? Walikuwa wanasimamia watu wapiga debe? Walikuwa wanasimamia wasafirishaji au nani? Ni watu wale wale. Sasa ni watu wale wale unatuletea kwa jina lingine. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya rasilimali fedha. Na kama kulikuwa kuna uhitaji au haraka, pangepelekwa mswada wa marekebisho ya katiba. Tuanzie hapo kwenda mbele. Sasa tulimsikiliza Mheshimiwa Rais anasema katiba tupate kwanza elimu miaka 3. Huyo ni rais anasema hivyo. Lakini mwisho wa siku najiuliza, hivi katiba ni takwa la rais au ni la Watanzania? Hapo ndo tunapata ukakasi. Ibara ya 8 inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali na mamlaka yani serikali na viongozi watapata mamlaka kupitia wananchi. Sasa wananchi nchi nzima wanalia tunahitaji katiba mpya. Wanaharakati, wanasheria na makundi yote, hata viongozi wa dini wanahitaji katiba mpya. Leo hii isionekane ni ajenda ya Chadema au ya CUF au NCCR, hata CCM katiba mpya inawafa, yani wanahitaji. Kwa hii miswada niseme ilivyokaa, sio rafiki kusema kwamba inaminya tu vyama vya upinzani. Hata CCM haiwasaidii chochote hii miswada. Kwa ni jukumu la wabunge kukaa na kutathmini, kuamua kwa ajili ya nchi. Sasa hofu yangu ni kwamba tuna bunge la chama kimoja na tunaelewa. Niliwaambia watu sehemu fulani, nikawaambia jamani, hii miswada haijaja kwa bahati mbaya, na hakuna mswada unaenda pale bungeni una bounce unarudi unafutwa. Ukiletwa umepita huo. Maana wabunge wetu ni wale wa makofi kwa bunge hili, kila kitu wanapitisha. Kwa lazima tuwe makini. Nguvu kubwa ambayo tutaitumia si vijana na makundi mengine ni kuhakikisha hii miswada, hivi vipengele vyenye ukakasi vinazokinzana na katiba wanaviondoa mapema kabla havijaenda bungeni kujadiliwa. Na hilo nitahakikisha, na mimi mwenyewe nitashiriki kwenye siku ya kupokea ya maoni. Tutahakikisha hivi vipengele haviendi, kwa sababu vinakinzana na katiba kwa namna moja au nyingine. Sasa unajiuliza, kama vipengele vinakinzana na katiba, huku sikuweka tu, yani ni kiini macho kujifurahisha tu kwamba saizi bwana matokeo mnaweza mkaenda kuchallenge mahakamani. Mahakama ipi? Mahakama ipi? Katiba imesema chombo cha mwisho kwenye kutoa haki ni mahakama. Haya, huku unakuja unaambiwa maamuzi ya tume ndo ya mwisho. Jamani, chombo cha kutoa haki ni mahakama, inakuwaje tume ndo ya mwisho? Sijaridhika na tume. Tume imetangaza lakini sijaridhika na matokeo, naenda wapi? Ndio itakiwa tujibiwe sasa hapo kwamba nenda mahakamani. Lakini hatujibiwi kwa sheria. Sheria imetujibu nenda mahakamani, lakini hatujibiwi na sheria, tunatakiwa tujibiwe na katiba. Kwa hiyo kumbe tuanzie kwenye katiba, turudi kwenye sheria.
Nikiwa kama mwananchi nimeweza kupata wasaa kupitia mswada wa masuala ya uchaguzi. Pia nimshukuru sana wakili msomi Ngonde kwa ufafanuzi masuala ya kisheria, lakini mimi mwenyewe hapa nina mambo ambayo naona bado matarajio tuliyotarajia kwamba huu mswada utakuja kujibu haujaja na majibu yoyote. Sana sana ni matumizi ya pesa za umma, yaani pesa za walipa kodi zinatumika vibaya. Tunapoongelea masuala ya uchaguzi ama tume, hatuhitaji tu jina liwe tume huru.
Tunahitaji tume huru yenye uhuru kweli kweli. Kwenye huu mswada sijaona wakielezea jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi limekuwa ndio watekelezaji zaidi hata ya mkurugenzi ambaye ameteuliwa na rais. Yaani polisi wamekuwa vikwazo zaidi wa kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo nitegemea kwenye mswada na polisi kama wawekwe, basi wawekwe tujue kama polisi ni sehemu ya tume ya uchaguzi. Maana polisi kwa PGO ya jeshi la polisi inafahamika ni walinzi wa raia na mali zao, lakini sasa jeshi letu la polisi limekuwa tofauti. Tumeshuhudia mapolisi wanaiba maboksi ya kura, mapolisi, lakini kwenye mswada hapa hawajaguswa jeshi la polisi. Kwa kama mdau wa masuala ya kisiasa, mdau wa demokrasia, naona haya mapungufu ni makubwa mno. Jeshi la polisi limekuwa zaidi ya tume, liko juu ya tume. Jeshi la polisi linatumika vibaya kwenye uchaguzi, wanaumiza watu. Tupo kwenye kata ya Rwanda hapa, tulikuwa tuna mgombea anaitwa Daniel Mwambipile. Alipata kura zaidi ya 7,000, lakini alichukuliwa na polisi. Alienda alipigwa, alienda kutupwa mbali huko. Anaenda kutangazwa mtu udiwani anakula 1,500. Huyo mwenye kula 7,000 ameambulia kuumizwa. Kwa hiyo utaangalia kwamba jeshi letu la polisi limekuwa ndio kachumbari ya kuvuruga amani ama uchaguzi unaokuwa unaendelea kutokea nchini. Kwa hiyo nilisihi sana jeshi la polisi na niisii tume iweke mipaka. Polisi wafanye kazi yao kama mapolisi na tume isimame kama tume, kama mwanasheria alivyoeleza mambo mengi ya kisheria. Lakini pia wakili msomi hapa ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na umri na ukomo wa ubunge, madiwani na rais. Mwenyewe naweza kusema ni kweli. Maana tulikuwa tuna mzee kama Mzindakaya kabla tujazaliwa alikuwaga ni mbunge, mpaka na sisi tumekuwa wanasiasa bado ni mbunge mpaka alipoamua yeye. Kwa hiyo utaona kuna ulazima kabisa hawa wabunge, kwa sababu wakishakaa muda mrefu wanakuwa wana nafasi kubwa sana ya kujiwekeza, wanakuwa na mizizi mirefu inakuwa imefika mbali. Kwa hiyo tuna vijana wanaharakati, tuna vijana wasomi, tuna vijana wakulima pamoja na wafugaji ambao kuna umri ukiwa umeshaongezeka hekima inakuwa imepatikanika na busara, ambao wanaweza kwenda kuongoza kitaalamu zaidi ama kiprofessional zaidi, tofauti na wale wabunge mpaka wanafika bungeni wanaanza kulala. Tumeshashuhudia picha za wabunge wengi kwa sababu ya umri. Unajua kuna umri ukifika mwili unataka, roho haitaki, ama roho inataka, mwili hautaki. Sasa hatutaki wabunge wa vile. Kwa hiyo tuombe sana tume iangalie. Lakini yote katika yote, hii miswada inaletwa lakini haikizi mahitaji. Tunachohitaji bado tunarudi pale pale kwenye swala la katiba mpya.